Mtazamaji wa Global TV, nikukaribishe katika uchambuzi. Na leo kubwa ambalo tutakuwa tukiliangazia ni siku ya kupinga ukatili wa kijinai dhidi ya wanahabari. Na katika kuzungumza swala hili niko naye mchambuzi Bwana Sifaeli Paul. Bwana Sifaeli, habari za wakati huu?
Asante sana.
Karibu sana studio.
Nashukuru.
Wewe ni mwandishi wa habari lakini pia ni mhariri. Siku hii nini asili yake? Asili ilianzia wapi?
Kwanza nashukuru kwa kupata nafasi hii. Kama ulivyosema, naitwa Sifaeli Paul, ni mhariri wa muda mrefu Global Publishers. Ni kati ya wahariri wale wakongwe wa kufanya kazi kwa muda mrefu. Siku ya leo ya Novemba 2 ni siku ya kupinga ukatili wa kijinai dhidi ya mwandishi wa habari. Na siku hii ilianza kuadhimishwa mwaka 2013 tarehe kama ya leo. Na ni azimio la Umoja wa Mataifa ambapo kulikuwa na waandishi wawili waliouawa wa Kifaransa waliouawa nchini Mali. Kwa hiyo baraza la Umoja wa Mataifa walikutana na ndio wakaadhimia kuwa na siku hii ya leo. Kwa hiyo lengo lake ni kupinga ukatili wa aina yoyote ule ambao wanafanya kwa mwandishi wa habari na kumpa mazingira ya kufanya kazi katika uhuru na haki, ambayo pia ni haki ya mwananchi naye kupata zile habari ambazo zinatoka kwa mwanahabari.
Sasa Bwana Sifaeli, sasa hivi watu wamekuwa wakizungumza mambo kadha wa kadha kuhusiana na kubadilika kwa mfumo wa uandishi wa habari na mambo kama hayo. Unafikiri vitendo hivi vya kijinai au matatizo haya ambayo ya wanahabari kufanyiwa vitendo vya kikatili yanaathiri kwa namna yote ile uandishi wa habari?
Ni vyema kuyajua matukio yenyewe ni yapi. Kuna matukio kadha wa kadha. Kuna matukio ya kipindi cha karibuni, tuchukue labda miaka 5 iliyopita, tukianzia 2013, kuna matukio mengi yalitokea hapo ambayo yanalenga kumdhuru mwandishi wa habari. Kuna tukio la Mwangosi kule Iringa, aliuawa kwenye mkutano wa hadhara. Kuna tukio la kushambuliwa kwa mhariri wa Mtanzania, mhariri mtendaji Absalom Kibanda. Kuna kushambuliwa kwa mwandishi wa DW Deutsche Welle wa hapa. Kuna tukio la kupotea katika mazingira ya kutatanisha kwa Azory Gwanda wa Mwananchi. Alafu kuna tukio la kushambuliwa pia mwandishi wa habari Silas Mbise wakati akiripoti mechi uwanjani. Kwa hiyo ni matukio, ni series ya matukio ambayo huwezi ukasema hamna, au huwezi ukasema hayana madhara kwa jamii au hayana madhara kwa tasnia. Lazima atakuwa na madhara, kwa sababu atakuwepo mtu ambaye alikuwa anatamani kuwa kama wale watu kwenye fani hiyo, lakini akiona yule role model wake amedhurika, basi anarudi nyuma. Na watu hao wote niliokutajia ni watu wanaofahamika, ni watu wanaoonekana, wakiripoti habari zao na wanafuatiliwa na watu wengi. Kwa hiyo madhara yapo, na sasa hivi kumejengeka hofu miongoni mwa wanatasnia ya kudhuriwa, na matokeo yake ni kwamba unakuta sasa hatufanyi ile kazi ya watchdog, tunafanya kazi ya kusifia, kupamba, maelekezo. Hatuna ile critical journalism, uandishi ule wa ukosoaji ule mgumu. Uandishi mgumu sasa hivi hamna. Watu wanaandika tu kile ambacho fulani kasema, state imesema. Kwa hiyo hakuna mtu anayekuja na namna yoyote ile ya ukosoaji kwamba hivi kilichosemwa kweli kinaweza kikawa ndicho, kukawa na uchambuzi ule wa kina wa masuala mbalimbali. Sawa, tunataka kwenda kwenye uchumi wa kati, tunataka kwenda kwenye uchumi wa viwanda. Hatuoni watu wanaochambua kile kitu kwa undani kwamba ni kwa namna gani na ni kwa jinsi gani Mtanzania mmoja mmoja anaweza akashiriki na tukafika kwenye uchumi wa kati au uchumi wa tukawa na Tanzania ya viwanda.
Na sasa katika kulitambua hilo, tukiwa tunamalizia, wewe una lipi la kushauri wanahabari wenyewe katika tasnia, lakini pia na jamii kwa ujumla, kwa maana ya wadau wote?
Wanatasnia ni wakati ambao wanahitaji kujengewa ujasiri sana na kuhakikishiwa usalama. Kwanza wajue kwamba usalama wao na mali, usalama na vifaa vyao. Sasa kwa raia tunasema usalama wa raia na mali zao. Kwa mwandishi tunasema usalama wa mwandishi na vitendea kazi vyake, awe anapata ule ulinzi, kwa sababu kwanza ni haki yake, na kile kitu anachokifanya, yani kwa maana ya habari, ni haki ya wananchi kuwafikishia ile habari. Wale wananchi na wenyewe ni haki yao kupata ile habari ambayo inaandaliwa na yule mwandishi. Kwa hiyo ni kipindi cha kuwatoa hofu, Kipindi cha kuwajengea ujasiri, ni kipindi cha kuwafanya wajiamini na kazi yao wanayoifanya bila kuingiliwa. Hapo tutakuwa tumewajengea uhuru na kutakuwa kweli kuna uhuru wa habari. Lakini tukienda kwenye mazingira haya ya hofu na maagizo kutoka sehemu fulani kwamba mtu anaagizwa afanye jambo fulani ambalo ili kumpendezesha fulani, nafikiri tu wanaweza wakajitegemea na wakaachana na mambo yao na wakawa na ile uandishi wa habari wa ukosoaji na ustawi wa fani hii ya uandishi wa habari.
Basi Bwana Sifaeli, mimi nikushukuru sana.
Nashukuru.
Asante sana kwa muda wako.
Asante sana.
Mtazamaji wa Global TV, mpaka kufikia hapo niseme tumefikia mwisho wa uchambuzi kwa siku ya leo. Lakini niwatakie heri ya siku hii wanahabari wote Tanzania pamoja na duniani kwa ujumla. Na mpaka wakati mwingine nikurudishe studio nambari 1.
Naam.